Mrembo Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala sasa hivi hawako Tanzania na kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaongelewa sana kuhusiana na wao. Kwanza kabisa ni issue ya Harmonize, namna ambavyo Harmonize analalamika amewatunza, aliwafanyia kila kitu, lakini mshahara wake ukawa ni mateke. Hilo ndio jambo ambalo Harmonize analalamika hadi kesho, namna ambavyo ametendwa na Kajala pamoja na Paula. Lakini sasa hivi kama ambavyo najua kila mtu ame move on na Paula yupo katika mahusiano na Marioo, lakini kuna kitu ambacho kimeonekana sehemu ambapo Paula pamoja na Kajala wapo, na kuna jambo ambalo limeonekana. Hili jambo halijakaa sawa, na watu wengi wanasema Marioo itabidi akae makini sana. Unajua, kuanzia Marioo alipoanza mahusiano na Paula kuna vitu mbalimbali ambavyo Marioo amekuwa akiambiwa kwamba Marioo bwana, kuwa makini sana, hii familia ina tabia 1 2 3. Hilo ni jambo ambalo Watanzania wamekuwa wakimwambia Marioo, lakini Marioo ni kama hasikii vile kwamba familia hii kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa inafanya na hivyo vitu baadaye vinakuwa vinaumiza sana, na Marioo itabidi akae chini na kumuuliza Harmonize kile kitu ambacho amefanyiwa na familia hii, pengine ataweza kupata somo. Sasa kuna hii video ambayo ameposti Kajala kupitia akaunti yake ya Snapchat, na kama ambavyo najua sasa hivi wako South Africa, Kajala pamoja na Paula. Sijajua haswa ni issue gani ambayo imewapeleka South Africa, lakini kuna video mbalimbali ambazo Kajala anaziposti na Paula anaziposti zikionyesha wako South Africa. Lakini kuna video hii ambayo imeleta utata mkubwa sana, na Marioo ameambiwa kwamba itabidi akae makini, anaweza aporwe mwanamke mpenzi wake ambaye ni Paula. Hii video inamuonesha Kajala akiwa mbele ya gari, lakini kwa nyuma pale tunamuona Paula akiwa na mwanaume mwingine. Lakini namna ambavyo huyu mwanaume amekaa karibu kabisa na Paula, watu wengi watasema hapa Marioo itabidi awe makini sana, kwa sababu ataweza kumpoteza Paula muda wowote ule, kwa sababu ukitazama vizuri hii video, hata vile ambavyo Kajala amerekodi inaonekana ni kama alikuwa amerekodi bahati mbaya hivi, kwa sababu alipopitisha hii sehemu ambayo inamuonesha Paula ni kama alipitisha kwa haraka kamera, hivyo ni kama naye alijutia kurekodi hiki kipande ambacho kinamuonesha Paula akiwa na mwanaume mwingine, na huyu mwanaume wamekaa vizuri kabisa kule nyuma, wamebanana kidogo. Hilo ni jambo ambalo watu wengi watasema bwana, hapa itabidi ukae makini sana, itabidi ukae makini sana Marioo, kwa sababu hii familia itaweza ikuache njia panda muda wowote, kwa sababu unajua kikawaida hapa nyuma asilimia kubwa ya watu wengi sana Instagram wanasema kwamba nyuma ya gari ilibidi akae Kajala pamoja na Paula, lakini hapa mbele wangekaa hawa wanaume wawili. Lakini huyu ni nani ambaye alikaa nyuma akiwa na Paula? Hilo ni jambo ambalo limeleta utata mkubwa sana, na kuna baadhi ya watu wanahisi pengine Paula amepata mwanaume mwingine huko South Africa, na huyo ndio mwanaume ambaye ameonekana kwenye hii video. Basi itazama kwa makini kabisa video hii. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali utasubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila muda.